Maskini. Karibu Mheshimiwa Rais, hautojutia maamuzi haya.
3, 2. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizindua rasmi mfumo wa ruzuku ya mbolea msimu wa 22/23. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye!
Kwa hiyo tulivyoambiwa kwamba serikali imetoa ruzuku asilimia 30, kwa maana kama mbolea itakuwa 100,000 tunauza pengine 70,000 au 68. Tumepokea kwa mikono miwili. Tunaamini kabisa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa jambo kubwa ambalo limefanyika la kutupa ruzuku, sisi wakulima tuna imani tutaperform, tunaweza kufanya vizuri zaidi, tutapata mazao pengine asilimia zaidi ya 100.
Hakika sisi kama wakulima tumefarijika sana. Tunasubiri tangazo la serikali jinsi zoezi litakavyoendeshwa ili tuweze kunufaika.
Ikiwepo ruzuku, mbolea itaweza kupatikana kwa wepesi nchini kwetu na wakulima watafurahia, watanufaika. Kwa kifupi, itakuwa manufaa sana kwa kilimo chetu.
Naitwa Anna Nicholas Mabeba. Mi zoezi hili nimelipokea kwa mikono yote miwili. Tunaweza tukaepukana na umaskini. Ukizingatia mwaka huu tumepata shida kubwa sana kununua mfuko mmoja 120,000. Hivyo mbolea ya ruzuku ikitufikia kwa wakati muda mwafaka, tunaweza tukainuka, tukainuliwa, tukafanya maendeleo.
Kuhusu ruzuku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia anatarajia kutupa, nafikiria kwamba inaweza ikatusaidia sana kutokana na bei ya mbolea yenyewe ilivyo sasa hivi ni ghali sana ukilinganisha na bei ambazo tunauzia mpunga.